Pamoja na usajili ambao waliuanza mapema kabla ya klabu yoyote hapa Tanzania. Azam walikwama wapi siku ya leo kiwanjani?
Nafikiri walimchukulia poa Yanga labda kwa sababu ya matokeo ya Simba, lakini pia labda walijiamini sana, sijui, lakini sina hakika kama walifanya homework nzuri sana dhidi ya Young Africans. Bahati mbaya labda walitumia reference ya mchezo wa Simba kuliko kutazama michezo ambayo Young Africans amedisplay kwa kiwango kikubwa. Ndio maana unaweza kujiuliza maswali mengi kuliko majibu kwamba kwa nini mwalimu aliamua kuja na back 3 wa Azam kwenye mechi ambayo anajua wale mabeki wake watatu wanaenda kucheza walau hatua 15 kutoka kwa kila mtu. Yaani kutoka kwa Yoro Diaby mpaka uje katikati kwa ambapo alikuwa anacheza Bangala kulikuwa na mita zaidi ya 15. Kutoka kwa Bangala mpaka uende kwa Yeison Fuentes kulikuwa na mita zaidi ya 15 pia. Tazama goli la kwanza ambalo Young Africans wanalifunga kupitia kwa Prince Dube, sivyo? Through pass ya Mudathir Yahya imetokezea kwenye mazingira ambayo you'll never expect kwamba mabeki wanaocheza watatu watakuwa kwenye distance kubwa ya namna ile. Akapata mpaka uhuru wa kuchagua nafasi ya kupeleka. Mtu aliyokuja kumdisturb kaja kumdisturb kwenye wakati ambao tayari ameshapata maamuzi ya kuamua kwa usahihi na akaweza kuamua kila alichokifanya. Was so superb game, lakini Azam FC ndio waliokosea zaidi kulinganisha na quality ya Young Africans. Hawakutazama ama kuheshimu quality ya Yanga waliokuwa wanacheza nao.
Bana Yoro alisababisha au alihusika kwenye goli la pili ambalo alilipata Young Africans mara baada ya deflection ambayo aliipiga Boka, mwisho wa siku mpira ukazama kimiani. Baada ya pale zilipita kama dakika chache tu kocha Dabo akamtoa. Je, kuna usahihi kwa yale maamuzi ambayo aliyachukua Dabo katika mchezo huu siku ya leo?
Yaani faida kubwa ya Azam ilikuwa ni kutoka kwenye back 3 kwenda kwenye back 4. Hiyo ndio ilikuwa mahitaji makubwa na faida kubwa. Lakini labda ni kuweke sawa kidogo wakati nazungumzia kuhusiana na changamoto ya kutumia mabeki watatu. Unajua nyinyi mnaweza mkawa scattered, nyinyi watatu wa katikati. Lakini wale viungo wenu wanawasaidiaje na wale mabeki wa pembeni ambao ndo wanasaidia muundo wa ulinzi wanakuwa kwenye maeneo gani? Kulikuwa na distance kubwa sana, ndo kama goli la pili walilofungwa. Chadrack Boka anajitangulizia ule mpira kwa sababu beki ameshaadhibiwa kwa mara ya kwanza. Sasa wakawa wamerudi kwenye eneo wanalopaswa kuwa, lakini Lusajo Lukaga Mwaikenda alikuwa bado hajarudi kwenye ile eneo analopaswa kuwa. Tafsiri yake ilikuwa ni kwamba wao ndo wanaenda kuwa wahanga zaidi, kwa sababu iliwalazimu waweze kutumia nguvu kubwa kucheza hata kwenye eneo ambalo halihitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa walioipata kwenye mazingira ya namna ile ilikuwa ni namna ya kuweza kuwakabili Young Africans, kwa sababu wao tayari walishafanya kila kitu kinachopaswa kufanyika, lakini unafanya kitu gani baada ya kufanya kile kinachopaswa kufanyika? Ndio ilikuwa changamoto pekee kwa Azam FC. Kwa hiyo maamuzi ya kumtoa mchezaji ilikuwa ni lazima, lakini kwa nini riski kumtoa Yoro? Kwa sababu tayari alishaonyeshwa kadi ya njano na alishaonekana kuelemewa na mchezo.
Bana, moja kati ya tatizo ambalo lilionekana kuwa tatizo sugu kwa misimu iliyopita kidogo ilikuwa ni tatizo la goalkeeping kwa upande wa Azam FC. Lakini Mustafa Mohamed ni kama ameimarisha eneo la goalkeeping, lakini Azam bado anaruhusu goli karibia kila mchezo. Tatizo liko wapi?
Kuruhusu goli sio matokeo ya goalkeeper. Bahati nzuri au mbaya kwa Azam FC wanaruhusu magoli tofauti tofauti. Hiyo kwa mwalimu inaweza ikawa inampa maswali mengi, lakini kuna muda inamfurahisha kwa sababu tafsiri ya kuruhusu magoli mengi tofauti tofauti ni kwamba wa opponents wako wanafanya kazi ya ziada kusoma. Lakini pia inawezekana tafsiri ya tofauti kwamba we kila option inaweza kukufunga. Kwa hiyo watu wanakuja na options nyingi nyingi dhidi yako sababu wana uwezo wa kufungua na kufunga. Lakini kujibu swali lako la msingi, changamoto ya Azam FC nafikiri mpaka sasa hivi ipo kwenye eneo la wao wenyewe, namna ambavyo wamekuwa wakiapproach mechi zao. Kila siku wanabadilika, kila siku wanabadilika. Sasa mpira kuna wakati unahitaji kustick kwenye game plan ambayo hata opponent wako ataifikiria, lakini ukiwa wewe mwenyewe huteseki, kwa sababu madhara ya kubadilisha mfumo kila siku ama namna ya kucheza kila siku, hata wewe kuna wakati unajiona mgeni kwenye ule mchezo wenyewe.
Moja kati ya kitu ambacho kinasemwa sana mtaani hususan kuhusiana na Azam FC, wengi wanaamini Azam FC hana zile tabia za timu kubwa, hususan anapokuwa amekwisha iteka mechi tayari. Tuliona transition ambao walifanya Azam FC, mpira uliopigwa kwenda kwa Jibril Sila na mwisho wa siku ukaleta madhara na Faisal Salim Abdalla akaipatia Azam goli la uongozi, lakini mwisho wa siku Azam ni kama walishindwa kumaintain ile consistency ambayo walikuwa nayo mpaka wanapata goli, na mwisho wa siku wakashuka, ni kama wakakubali tena kujua, wakakubali kwamba wapo chini ya Yanga. Je, ilikuwa ni labda ni mpango wa mwalimu ndio anashindwa kuwa na approach nzuri ya mchezo, au sasa tuseme ni tatizo tu ambalo Azam FC anakwenda kufanana hata kwenye michuano ya kimataifa?
Hata timu kubwa huwa zinatangulia na zinaweza kusawazishiwa, so sio tatizo la Azam pekee. Na ukweli ambao watu hawataki kuzungumza ama kudeclare ni kwamba Young Africans ni bora. Hicho ni kitu kingine ambacho tukiendelea kukikataa yatakuja kama ya msimu uliopita. Nasema na wafunga wabovu na wafunga wabovu, lakini ukweli mchungu ni kwamba Young Africans wana timu nzuri, na ndio maana hata goli walilofungwa ni counter attack. Imepigwa tu pressing ya maana, Faisal kapata space rahisi, amebaki yeye na kipa kafunga. Lakini what if kama Young Africans wangedhibiti ile counter attack, ni mashambulizi gani mazito ambayo Azamu ameyafanya? Utaona ni mawili tu ambayo angeweza kuzua chochote. Maana yake sio Azamu kama ina tabia za timu ndogo, ila wamekutana na Young Africans ambaye ni bora kuliko wao na wamezidiwa. Mechi iliyopita na Coastal Union si walishinda mabao 5. Sasa huwezi kusema ni timu ndogo, sababu kwenye tabia za timu ndogo ni kushinda mechi kubwa tu, afu zinazofuata wewe kibonde. Sasa Azamu hawana tabia hiyo, wanaweza kushinda mechi kubwa, wanaweza kushinda mechi ndogo. Kinachotofautisha ni consistency. Sasa swala la consistency halitokani tu na mwalimu, halitokani tu na wachezaji, ni culture ambayo inajengwa kwa muda mrefu.
Bana Nazareth Upete, watu wengi hususan mashabiki wa Simba wanaamini Chama apatiwi muda wa kutosha Young Africans au anakwenda kupoteza ufalme wake mazima kutokana na nafasi ambayo anaipata ya kucheza Young Africans.
Kwanza siamini kama mashabiki wa Simba wanaweza kawa wanamwazia Chama. Mimi binafsi siamini hivyo. Mimi naamini mashabiki wa Simba wanaweza kawa wanaiwazia zaidi timu yao, na kama kuna shabiki wa Simba ambaye anawaza kwamba Chama hapati nafasi, huyo ana shida. Tena shida yake sio ndogo, shida yake ni kubwa, kwa sababu Clatous Chama hajawahi kuzaliwa ikaandikwa kwamba atacheza Simba milele. Lakini kinachosalia ni kwamba ameenda sehemu ambayo ushindani uliokuwepo ni mkubwa na wenzie waliokuwepo wanafanya vizuri, walishajitengenezea kuaminika. Kilichobaki ni yeye kuendelea kuipigania nafasi, na inawezekana kuna baadhi ya siku atakuja kufanya vizuri zaidi.
Bana, mwisho kabisa Upete, Boka ana utofauti gani na Joyce Lomalisa Mutambala
Mmoja ni mwembamba, mwingine ni mnene. Lakini kiuchezaji ni kwamba nafikiri ni mapema sana kuwatofautisha ama kuwazungumzia, kwa sababu Boka hii ndio mechi yake ya pili serious.
kiuchezaji?
Hajacheza mechi yoyote na Young Africans. Tujipe muda. Baada ya mechi 10 nitakuja kujibu vizuri sana swali lako.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.
It's not a game, it's a rich thing.